Ili wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Kazi yetu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunazichapisha stori zote kali kutokea Bongo, lakini pia bila kusahau nje ya Bongo. Vyote unavifahamu hapa hapa kupitia Danny Dee TV, vitu ambavyo vina trendi na unakuwa updated, kwa maana ya kwamba unaweza kupata taarifa kila ambako zinakuwa zinatokea. Cha kufanya, bonyeza subscribe kama ndo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza ama ndo umeanza kutufuatilia, bonyeza subscribe. Baada ya hapo na kuhakikishia utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata taarifa ama stori zote ambazo zinachapishwa kupitia Danny Dee TV. Mimi ni Johnny Martin, nite certified hustler aka Real Boy Ever. Baba Tifa Diamond Platnumz sasa hivi ametake over kila sehemu ambayo unapita, na of course story nyingi sana waga zinatokea WCB pale, kwa sababu ni watu ambao hawaishiwi na mastori mengi, lakini pia hawaishiwi na matukio ambayo wanayafanya. Sasa hivi ni habari ya mjini ni kuhusiana na Tanasha. Mpaka sasa hivi bado hatujaona kitu chochote ambacho mwanadada Zari ama mama wa watoto wa Diamond Platnumz ambaye amezaa naye watoto wawili, namzungumzia Tifa pamoja na Nilani, hajatoa tamko lolote kuhusiana na mahusiano mapya ya mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha. Wawili hao ambao waliachana Februari mwaka 2017 baada ya Zari kuanza kumposti Diamond Platnumz na kusema kwamba vitu ambavyo anamfanyia ama vituko ambavyo alikuwa anamfanyia sasa hivi it's over, na ndiko hapo tulipokuja kupata taarifa rasmi, ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka 2017 kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz na wameachana. Zilikuwepo story nyingi sana kwamba baadaye Babu Tale alikuwa akimwombea msamaha mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kurudiana na aliyekuwa mke wake ama aliyekuwa mama wa watoto wake, namzungumzia Zari, lakini hivyo vyote viligonga mwamba, haikuwezekana na Diamond alibaki vile vile na Zari aliendelea na maisha yake, na watu wakawa wanamsema sana Diamond na kusema kwamba yule ndo mwanamke ambaye alikuwa anafaa kuishi naye, kwa maana ya kwamba ndo mwanamke ambaye alikuwa na sifa za kuolewa na Diamond Platnumz kwa sababu ya mambo ambayo anafanya. Na watu wengi walikuwa wakimsifia Zari kwamba ni moja kati ya wanawake ambao wana akili sana kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amewahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi. Na asilimia kubwa ya mafanikio ambayo anayochibu, namzungumzia Diamond Platnumz, watu pia wanasema Zari amehusika sana kwa namna moja ama nyingine kumbadilisha mtu mzima Diamond Platnumz na kusimama kwenye mstari ambao yuko na mafanikio ambayo tunamuona yuko nayo sasa hivi. Ukitaja listi ama orodha ya watu ambao Diamond amedate nao, wako wengi, wengine ambao wanajulikana na wengine ambao hawajulikani. Baada ya hapo Diamond alinasa ama alianza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye alizaa naye mtoto mmoja, na baada ya hapo ulikuja ugomvi mkubwa sana kati ya yeye pamoja na mama watoto wake, namzungumzia Zari. Mambo yakawa ni mengi, lakini ikawa inaonyesha kabisa kwamba mama Dangote ama mama yake Diamond Platnumz alikuwa akimkubali sana mwanadada Hamisa Mobetto. Kabla ya hapo alikuwa akimkubali sana mwanamama Zari the Boss Lady, mama ambaye amemzalia wajukuu wawili. Lakini baadaye pia mambo yalibadilika, tukaanza kuona Esma Platnumz pamoja na ndugu zake wengine na Diamond walianza kumsema tena Hamisa kwamba hawezi kuwa wifi wala hafai kuwa wifi, hawezi kuingia kwenye nyumba ya Nasib, na mambo yakawa mengi, maugomvi hapa na pale kati ya Hamisa pamoja na familia ya Diamond Platnumz. Na baadaye zikaja taarifa kwamba Hamisa amemwendea kwa mganga mtu mzima Diamond Platnumz ili aweze kuchukua nyumba pamoja na kuweza kuolewa naye, na hajaolewa mpaka sasa hivi, hatujaona kitu chochote ambacho kimeweza kutokea kati yao. Sasa Tanasha sasa hivi ndo mtu ambaye amechukua nafasi kubwa sana kwenye moyo wa mtu mzima Diamond Platnumz. Swali ni je, Mama Dangote ama familia ya Diamond Platnumz itampenda Tanasha kama ambavyo walikuwa wanampenda Zari pamoja na Hamisa Mobetto, ama yatatokea yale yale ya mapenzi ya mwanzo, lakini baada ya hapo maugomvi yanaendelea kama kawaida, kwa sababu Mama Dangote moyo wake pia alikuwa akimzimia sana mama ama alikuwa akimzimia sana Mama Tifa, namzungumzia Zari the Boss Lady ambaye ndo mama ambaye alikuwa anasema kwamba Diamond pia alikuwa na wish siku moja aje kumuoa na maisha yaweze kuendelea, aachane na anasa za duniani na kuweza kutulia katika ndoa. Sasa cha kusubiriwa ni kitu kimoja, kama Tanasha atakubalika kwa Mama Dangote, japokuwa siku zote mtu akichagua Ndo anakuwa chaguo lake, lakini kuna upande wa wazazi pia. Inawezekana ukafanya chaguo lakini wazazi wakakukatalia ama wazazi wasiridhike na maamuzi ambayo umeyafanya kwa wakati wako. Kwa hiyo tusubiri tuone kama Tanasha atakubalika kwenye familia ya mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu kuna wanawake ambao jamaa alikuwa nao walikuwa wakikubalika sana na mama yake mzazi Diamond, kwa sababu ndo mtu ambaye yupo karibu sana na mtu mzima Diamond kila sehemu ambako jamaa anakuwepo na anafahamu vitu vingi sana kuhusu yeye. Kwa hiyo cha msingi tusubiri tuone kama Tanasha atakubalika ama mama atamuelewa sana Tanasha, na tuone inawezekana mapenzi ya Zari yakahamia kwa Tanasha kutoka kwa mama Dangote kwenda kwa mwanadada Tanasha. Hayo yote ni ya kusubiri. Wewe wa kwanza kuweza kufahamu, tutakupa update kwamba je, mapenzi yamehamia kwa Tanasha ama mama bado ana kinyongo na wanawake ambao Diamond Platnumz anaendelea kudate nao. Kwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zote, information zote kila ambapo zinakuwa zinatokea. Kama tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu ya Danny Dee TV, na kuhakikishia na uniamini mimi, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa zote ambazo tunazichapisha kupitia YouTube channel yetu. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Kwenye Instagram pamoja na Twitter natumia jina moja tu la Real Boy Ever. Ni cheki pale tupige story nyingine kibao na itakuwa ni fresh zaidi. Bana, unaambiwa kwamba Mungu hakupi kama hata.